Madiwani wa kata pamoja na wenyeviti wa vijiji wameaswa kuisemea miradi ambayo imetekelezwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika maeneo yao. Hayo yamesemwa na katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza Omari Mtua alipokuwa katika ziara ya sekretarieti ya CCM mkoa wa Mwanza.
Kazi kubwa imefanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha nyingi katika maeneo yetu, hasa mkoa wa Mwanza. Cha ajabu, hatusemi mazuri hayo yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Unakuta kuna maeneo mengine mradi umepelekwa kijijini, hata mwenyekiti wa tawi hajui. Miradi mingine imepelekwa kwenye kata, hata mwenyekiti wa kata na halmashauri yake ya kata hawajui. Inayejua ni kamati ya maendeleo ya nini. Washirikisheni. Niwaombe madiwani muwashirikishe. Kwa wale mnaowashirikisha endeleeni, wale ambao washirikishi waende wakawashirikishe, ili muwe sauti ya kusemea miradi hiyo. Utekelezaji wa ilani umesomwa, na kuna maeneo utekelezaji wa ilani haujasomwa, lakini hapa ukiuliza wote watasimama sema mimi nimesoma, mimi nimesoma, mimi nimesoma. Ukimuuliza mlikaa kikao gani, atakwambia tulikaa kamati ya siasa ya kata, alikuja kusoma mwenyekiti wa CCM wa kata na katibu kata. Unajua akanipiga huyu. Kwa niwaombe waheshimiwa madiwani, miradi mingi mnayefanya, kazi mnazozifanya ni kubwa, mkazisemee sasa, wakati ni huu mlionao. Nendeni, msihofu, msiogope. Kama miradi imefanyika kwenye kata yako, na wewe ita waandishi wa habari, sema tuone huko kwenye mitandao kwamba kata fulani mambo yamewiva. Msikae mkaa kinyonge, subiri tutasemewa. Hakuna atakaye kusemea. Umepewa bilioni 2, umepewa milioni 800, sema nimepewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa maabara, kwa ajili ya ujenzi wa daraja, kwa ajili ya ujenzi wa shule, usimbaji wa visima. Sema
Katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, Katibu Mtua ametumia fursa hiyo kuwaasa wanachama kuwa na ushirikiano, huku akizitaja sifa za kugombea na nafasi mbalimbali za uongozi.
tutakurudisha madarakani kama unaona kwamba unaweza kwenda na sisi. Leo kuna wengine wananuna. Leo unaanza kuwafanyia roho mbaya wenye viti wa vijiji. Kuna baadhi ya viongozi wa matawi au viongozi wa kata, sio wote. Kwa sababu unataka kugombea, basi unaanza kukwamisha kazi za mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji. Haziendi kule. Afai huyu, afai huyu. Kumbe shida yako wewe, huyu aharibikiwe sifa ili wewe uonekane unafaa. Mtaka mawili na inawezekana yote yakamponyoka. Yaani ukataka katibu tawi, katibu kata ukakwama, na mwenyekiti wa kijiji ukakosa, na mwenyekiti wa kitongoji ukafanyaje? Kama unataka ukatazwe. Wakati ukifika, chama kitatangaza muda wa uchukuaji wa fomu. Sasa bado chama hakijatangaza ruksa kila mtu achukue fomu. Lakini kwa sasa kama wewe kiongozi au watu wanapita kwenye mitaa hiyo na vijiji na vitongoji kufanya kampeni, ni makosa. Tena unakuta mwenyekiti wa kijiji anapingwa kabisa na viongozi wake wa kata au viongozi wa vijiji matawi. Unakuta wanayemfanyia kampeni, wanayemtaka ndio anaanza kuwafadhili sasa. Kwa kikao kinahusika kuandaa mgombea. Jamaa hana ujanja, anakuwa anapambana tu, anapambana tu, bana nungi mkono, hakuna anayemsikiliza. Ikifika wakati wa mchakato anachukua fomu, kwa sababu hatakiwi na viongozi, anakatwa. Akishakatwa, kwa sababu nje wanamkubali, anaenda kutusumbua kule. Mnaanza kutupa kazi, sisi tupambane tu, hali mbaya huku, hali mbaya umesababisha wewe. Sisi haina hali mbaya. Mwenye hali mbaya ni wewe kiongozi ambaye unakisababishia chama matatizo. Kwa hiyo wale wanayetaka nafasi hizo, Kwa wale ambao wanawataka watu wao washike nafasi hizo wakati bado, tusubirie chama kitakaposema. Tuendelee kuwapa ushirikiano wenye viti wa vitongoji na vijiji ili watumize wajibu wa chama kwa kusimamia utekelezaji wa nini wa ilani ya uchaguzi.
Katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Mwanza Prudence Sempa naye amesisitiza suala la umoja kwa wanachama, huku akiwaagiza makatibu wa kata kukusanya taarifa sahihi ili kujua idadi ya wanachama waliojisajili.
Ambao wanaingia kwenye chama lazima wasajiliwe katika mfumo wa kielektroniki. Wakishasajiliwa, tukiingia kwenye system tunaona kabisa tarafa ya Kahangala kuna wanachama kadhaa. Tukiingia kwenye system tunaona. Lakini kuna watu wengine ambao bado wana kadi zile za ganda hawajajisajili. Na waombeni, jisajilini ili tujue tunaingia kwenye uchaguzi na mtaji kiasi gani. La tatu, uhai wa wanachama ni ada za wanachama. Sasa hapa kuna shida kidogo. CCM oye. Kuna shida kidogo. Shida tulionayo ni kwamba unakuja ukuta wanachama ni wengi, lakini ada iliyolipwa ni kidogo. Sasa jambo la kuchekesha zaidi ni kwamba ada ya wanachama ni shilingi ngapi? Mtu akikuuliza ada ya wanachama kwa mwaka mzima ni shilingi ngapi? Ni shilingi 1200. Watu wanacheka wanacheka. 1200. Unashindwa 1200. Unaenda na deni mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, miaka mitano, miaka saba. Hujawahi kulipa ada ya wanachama. Ni kosa ndugu zangu. 1200. Jana nilikuwa natoa mfano pale, unajinyima tu bia moja. Kama umepanga kunywa bia tano, kata moja, kunywa nne, moja lipa kwa kutumia control number yako. Tumeelewana? Umekamilisha swala lako la nini? La wanachama. Sasa kuna kadi za kielektroniki ambazo zimetolewa, ambazo yanazungumzwa mengi, hili lile, hili lile. Maelekezo ya kamati kuu ni kwamba ili hizo kadi ziweze kuwafikia watu wengi na ziweze kuletwa nyingi, lazima tufanyeje? Lazima tuzichangie, na kila mwanachama anachangia shilingi elfu ngapi? 2000. Tunaelewana? Kila mwanachama anachangia shilingi ngapi? 2000. Na ninaomba mnielewe vizuri, shilingi elfu ngapi? 2000 kwa kila mwanachama. Lakini tunashauri ada ya wanachama ni shilingi 1200 kwa mwaka, ni sawa na wastani wa shilingi 100 kwa mwezi. Hivi unaweza kumwambia mtu kweli kwamba mimi nakipenda chama lakini sina uwezo wa kukilipia shilingi 100 kwa mwezi? Inawezekana hiyo? Tuko kwenye vyama vingi, mko kwenye vyama vya Nzengo, mko kwenye vyama tofauti tofauti. Kuna mtu anashindwa kupata shilingi 100 ya kulipia chama chake? Jibu rahisi ni kwamba hapana.
Baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi nao walinena.
Naitwa Edward Mamba, katibu wa vijana wa CCM wilaya. Kitu ambacho naweza kufanya kwanza ni kuhakikisha kwamba shida ambayo tunaiona ni kuwa na uelewa mdogo kwa wanachama wetu. Wanachama wetu wengi bado wana uelewa mdogo. Kwa hiyo kazi ya kwanza kufanya ni kwenda kuhakikisha kwamba tunatoa maelekezo, tunafundishana, tunaelekezana njia bora ambayo ni ya kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata kadi yake. Ni kweli ipo changamoto hizo zipo na zimejitokeza, na bahati nzuri kwa sababu viongozi wameliona mapema, sisi kama watendaji kazi yetu ni kwenda kusimamia zile kanuni na taratibu na maelekezo ambayo chama kimetoa, kwamba kila mmoja apate kadi yake kwa kufuata utaratibu, na kama alivyoelekeza kwamba kadi kila kadi ili mtu apate kadi lazima alipie shilingi 2000. Hizi ni kwa ajili ya gharama za utengenezaji, lakini ile 1200 ni ada. Sio lazima kwamba awe nayo yote ndio apatiwe kadi. Kadi ni jambo moja na kulipa ada ni jambo la pili.
Kwa majina naitwa Doto Timoteo Stefano. Kama tulivyoeleza kwa baadhi ya wajumbe au wagombea, Wanaoandaa kampeni zao kabla ya muda inabidi waende katika maeneo yao, waende wakatulie, wasubirie mpaka chama kitakapoelekeza kuanza kampeni, na wenyewe ndo wataweza kuanza kampeni zao.
Ukiwa kama kiongozi sasa, endapo ukibaini mtu kama huyo, ni hatua gani unazichukua?
Endapo nikiwa kama kiongozi, hatua nitakayoichukua mara ya kwanza nitaifikisha kwenye ngazi ya juu ya uongozi.
Hii ni News Update Media na mimi ni Yusuf Shaaban.